Tusikilize shairi linalosema Shigongo jenga Buchosa, Tanzania ni Samia. Barabara za kwenda za ukweli nawaambia, hospitali za ng'aa, huduma pia zatoa. Na mama yetu Samia ufisadi kaumwaga. Shigongo jenga Buchosa, Tanzania ni Samia.
Sasa hivi tutakwenda kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani kwa ajili ya kutatua changamoto. Tumeguswa kama Buhindi, tumeona basi walimu wetu ambao wanaenda kuanza kwenye shule ya msingi Shigongo, basi tuwawezeshe. Tuna viti 10 hapa ambavyo vitawasaidia walimu katika kuanzisha session ya kuweza kuwafundisha watoto wetu. Tuna viti 10, alafu tuna wiki ijayo tutakamilisha meza 2 kubwa kwa ajili ya walimu wetu. Kwa hiyo hiyo yote ni pamoja kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za viongozi wetu wanaosimamia utekelezaji wa ilani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani na wana Buchosa wenzangu, mimi namshukuru sana Mungu kwa Buchosa ilipofikia leo. Na naishukuru sana serikali ya CCM. Namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, na pia namshukuru na watangulizi wake. Namshukuru sana John Pombe Magufuli, namshukuru Jakaya Mrisho Kikwete, nawashukuru Benjamin Mkapa, namshukuru Ali Hassan Mwinyi, namshukuru rais wa kwanza nchi yetu, Rais Julius Kambarage Nyerere. Sio? Wote hao walifanya kazi kubwa kuifikisha Buchosa ilipofika leo. Hebu tuwapigie makofi. Ndugu wangu, ndugu zangu wana Buchosa na wazazi wangu, nisikilizeni. Safari yetu ya kufikia mafanikio bado hatujafika hata robo ya kile ninachokitaka. Ndoto yangu moyoni ni kuona Buchosa ambayo unatoka Sengerema mpaka Nyehunge mpaka Kaunda unapita kwenye lami. Ndio ninachotaka. Tumekwisha pata mkandarasi wa mpaka Nyehunge. Kuna changamoto kidogo, lakini tumesharekebisha, karibu wataanza kazi. Tulishapima kuanzia Nyehunge kwenda Kaunda. Tumeelewana? Tumepima? Tumepima tujapima? Na wahakikishieni kwenye ulimwengu huu huu, nikiwa bado niko madarakani au nikiwa siko madarakani, lami itapita pale mbele kwenda mpaka Kaunda. Mtaona kwa macho. CCM oye! Tanzania oye! Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Niwaeleze nisiwaeleze? Pamoja na miradi ya maji, siwezi kuirudia yote. Kuna mradi wenu mkubwa wa maji kutokea Katwe, mradi wa Bupandwa mpaka moja kwa moja mpakani kwa Kafunzi. Mmeona mjaona? Tuko 90%. Wazazi wangu, mtaanza kuchota maji nyumbani kwenye mabomba. Hii ilikuwa ni ndoto. Hii ilikuwa ni ndoto ya waliotangulia, sio? Ilikuwa ndoto ya Lulegula. Mnamkumbuka Lulegula, wazee wenzangu? Lakini imekuja kutimia wakati wa uongozi wangu, si ndio inavyokuwa? Kila utawala na mtu wake. Tumeelewana? Mradi wa maji huko Kafunzo unaendelea. Kuna miradi jimbo ya maji jimbo hili ya shilingi bilioni 26 inaendelea. Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Ndugu zangu, maji kwenye jimbo hili itakuwa historia.
Hamtapata shida ya maji, wazazi wangu, mama zangu, kabisa hamtaona tena. Tumedhamiria kuondoa kero ya maji na itaondoka. CCM oye! CCM oye! Kura zenu. Mmenipa kura zenu niwaletee maendeleo. Kipimo cha mbunge ni maendeleo. Mbunge haumpimi kwa suti zake, haumpimi kwa ndevu zake. Mbunge unampima kwa maendeleo. Basi mlinichagua, nipimeni kwa maendeleo, na nimeamua kuwasikiliza nyinyi badala ya kuongea mimi. Mmenieleza shida zenu zote na nimezichukua shida zenu. Tumeelewana? Tumezungumza habari ya shule, sio? Tumezungumza habari ya vivuko. Shule tumekubaliana tutajenga shule. Jambo moja nataka niwaeleze, anze ya kuchangia ujenzi wa shule ili mwezi wa kwanza watoto waanze kusoma hapa hapa kwetu, na mimi nitashughulikia shule yenu ipate usajili, ile shule shikizi, ili watoto waanze kusoma hapa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wewe mwenyewe una kazi ya kulifuatilia kuhusu swala hili. Asanteni sana. Mimi nitawasiliana na uongozi wenu ni wakabidhi mifuko 100 ya saruji. Tumeelewana? Bunyutule njoo. Mwenyekiti wa serikali. Kwanza mwenyekiti hajaja, ndio? Shida zenu mimi zitakuwa shida zangu. Msiogope kuniambia kero zenu wakati wowote. Kama hujaniambia hapa, hata mkinipigia simu niambie kuna shida fulani, tutaifanyia, tutatafutia majibu ya kunywa. Uongo kweli? Lakini hamjaniambia, lakini mimi nalijua. Mimi naenda kuongea na Mheshimiwa Waziri Aweso. Sawa? Bahati nzuri Aweso pamoja na waziri ni rafiki yetu Buchosa. Tumeelewana vizuri? Ni mtu ambaye nikimwambia tunasaidiana mambo mbalimbali. Naenda kwa Mheshimiwa Waziri angalau tuchimbe visima hapa kwetu wapi? Hapa tuchimbe visima vile vya sola. Nafahamu visima vile vya sola. Unachimba kisima kimoja alafu maji yanasambazwa na DP. Na kisiwa chenu hiki nyinyi mnahitaji visima hivi tu viwili. Kila mtu atapata maji, lakini mtakuwa mnachangia kidogo ili kuendesha ule mradi. Tumeelewana? Ningetamani tuwe na pampu za kutoa maji ziwani, sawa, na kuyasambaza, lakini naona itachukua muda mrefu sana sisi kuleta maji hapa. Ni kweli huko ng'ambo tumeleta maji. Ukienda huko kuna miradi ya maji mingi tu, na mnaona mabomba yanawekwa barabarani. Lakini kama maji yako mbugani, hapa hakuna maji, hata sio sababu ya kuongelea maji ya mbugani yaongelea hapa. Kwa hiyo kikubwa hapa ni nyinyi mpate maji. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mimi naenda kupambana nilete visima viwili tu hapa mtapata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.